Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Nashukuru Mungu kwa kila mmoja wenu. Nashukuru Mungu kwamba anaendelea kutulinda, Mungu anaendelea kutuongoza, Mungu anaendelea kutupea amani na kututetea katika maisha. Tuendelee kumuishia Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Mungu atatusaidia. Ni sisi tu kusonga karibu na yeye, ni sisi tu kumkimbilia ili aweze kutuongoza. Tumsifu Yesu Kristo. Tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Mwanzo sura ni ya 37. Tutasoma mstari wa 5 hadi wa 11. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Aliwaambia, sikilizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Ndugu zake wakamuuliza, je, unataka kutuambia kwamba utatutawala au utakuwa na mamlaka juu yetu? Basi wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto na maneno yake. Kisha Yosefu akaota ndoto nyingine, akawasimulia ndugu zake akisema, sikilizeni, nimeota ndoto nyingine, nimeona jua, mwezi na nyota 11 vinaniinamia. Lakini alipomsimulia baba yake na ndugu zake ndoto hiyo, baba yake alimkemea akisema, ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi, mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake, wao wakazidi kumchukia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena, wana Padre Pio. Yosefu aliwaambia ndugu zake alichoota, nao wakazidi kumchukia. Yaani walikuwa washaanza kumchukia. Walichofanya ni kuendeleza hiyo chuki, kwa sababu wameona wanachoambiwa kwenye ndoto ni kwamba ndugu yao mdogo wao ataenda kusonga mbele. Ndugu yao atasonga mbele, atabarikiwa. Itabidi wamwinamie.
Hilo linawasumbua ndugu zake. Alafu kumbuka, walikuwa washaanza kumchukia kwa sababu ya kipawa chake cha ndoto, na pia kwa sababu alipendwa sana na baba yake. Kuna watu tayari mambo ambayo inafanyika katika maisha yako wametengeneza chuki. Wametengeneza chuki dhidi yako. Wametengeneza chuki dhidi yako. Hawataki kusikia kwamba unapiga hatua. Hawataki kusikia kwamba unasonga mbele. Iwe ni kazi, iwe ni huduma, tayari wametengeneza misingi ya chuki. Na wanaokuchukia sio watu wako mbali, ni watu wako wa karibu, ndugu zako, watu wa damu yako, watu wako wa karibu ambao unatarajia kwamba nikiwaambia kitu kizuri kuhusu maisha yangu watafurahia. Unatarajia ukiwaambia kitu mzuri katika maisha yako, unatarajia wafurahie, na kumbe sio hivyo. Watu wetu wengi wa karibu wako na wivu sana juu yetu, wakiona unajenga, wakiona unasoma, wakiona umeoa, wakiona umenunua gari, wakiona umepiga hatua, wakiona huduma yako inaendelea mbele vizuri, wakiona umekubalika katika jamii. Wao husikia tu wivu. Wao husikia tu wivu kwa sababu hawakutakii. Kumbuka ni watu wako wa nini? Wa karibu, ambao inatakana uwaamini, uwashirikishe mambo mazuri ambayo inatendeka katika maisha yako. Uwashirikishe mambo yako mazuri. Lakini sasa hapa tunaogopa kwa sababu unapowashirikisha tayari wamekuchukia, wanaendeleza chuki, wanaendeleza kukuwazia mabaya. Kukuwazia mabaya na kupanga jinsi wataharibu kile ambacho Mungu ameweka katika mikono zako.
Kila ambacho Mungu ameweka katika mikono zako ndio hicho wanakifanya nini? Wanakitafuta. Tumsifu Yesu Kristo. Wanasikia wivu, wivu, wivu. Wanasikia wivu, wivu, wivu. Ni ndugu zako wa karibu. Ni ndugu zako wa nini? Wa karibu. Ndio hao wanakutafuta, ndio hao hawataki kusikia umepiga hatua katika maisha. Yosefu aliwasimulia ndugu zake kuhusu hiyo ndoto, nao wakazidi kufanya nini? Kumchukia. Nasema hivi, wakati mwingine jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Nyamaza. Jifunze kunyamaza. Watu wataona tu maendeleo zako zikifanyika, kwa sababu hujui wako na mpango gani ama wanasikiaje unapowaambia zile hatua ambazo umepiga au unaendelea kupiga katika maisha. Hujui wanasikiaje. Kumbuka ni watu wako wa karibu ambao nitakana waambie, lakini sasa ni watu ambao nitakana ukae nao vizuri, kwa sababu unapowaambia umepiga hatua, unapowaambia baraka fulani fulani, kazi yao ni kukaa na chuki. Wao wanakaa na chuki, wao wanakaa na wivu. Wanakaa na chuki, wanakaa na wivu, wakusengenye, wakuongelelee, watamke tu mambo mengi mabaya juu ya maisha yako na ni ndugu zako. Kwa hivyo jifunze kunyamaza. Watu wengi mipango yao haijakamilika, kile ambacho walitaka kufanya katika maisha haijafanyika. Kwa sababu gani? Walikisema na wakakisema kwa watu ambao wamewachukia tayari, hawawatakii mema, nao watu wakafanya nini? Wakafunga. Wakafanya nini? Wakafunga. Wakafunga kwa sababu ulizungumza, kwa sababu uliwaambia mipango yako, kwa sababu uliwaambia matamanio ya moyo wako. Napanga hivi, natamani nikifanya hivi, nimechukua loan, nataka nifanye hivi na hivi na hivi. Unaanza kuiweka wazi, unaanza kuizungumzia na kuiweka wazi. Unapoizungumzia na kuiweka wazi, nao wanakaa chini, wanakutazama, wanapanga mambo yao, wanakutazama, wanakupangia mambo yao.
Tumsifu Yesu Kristo. Yosefu angekuwa ameota kwamba atakuwa mtu mbaya, maisha yake itaharibika, ndugu zake wangefurahia, wangependa kusikia hiyo. Lakini habari mzuri kwamba atakuwa kiongozi na ndugu zake watamuinamia, hiyo hawataki. Je, unapokuwa na shida, je, unapanga nini? Ni wakina nani unaambia mipango zako? Kumbuka Yosefu, ndugu zake wa karibu damu moja, ndio hao hawataki kusikia kwamba anaenda kuwa mtu mkubwa. Ndugu zake wa karibu, ndugu zake wa karibu, damu yake, ndio hawataki kusikia. Jamani, si tujifunze kunyamaza. Kama unataka kufanya project, si unyamaze tu. Watu washtukie tu, ndio hii imekamilika. Sasa unaanza kierere mapema, hata hujaianza. Unaanza kierere mapema, mwishowe unajiletea nini? Shida. Mwishowe unafungwa, mwishowe wanakuharibia. Ilifaa upate promotion, mambo yako ilikuwa imeenda vizuri, hata kabla hujapewa umeanza mdomo kutangaza, oh, kuanzia next week mimi nitakuwa boss, mimi nitakuwa hivi. Wanakukanyagia, haupati chochote. Kwa sababu ya mdomo wako. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Nyamaza. Jifunze kunyamaza. Jifunze kunyamaza. Hii ni ndoto mzuri, lakini wale ambao anawashirikisha wako na roho mbaya, wako na chuki kwake. Hawamtaki, hawataki wasikie kitu kizuri kwake, hawataki wasikie tu mambo mazuri kifanyika katika maisha yake. Wako tayari na chuki kwake. Anawaambia tu roho safi, hii ndio niliota, sio kitu ingine. Kwa hivyo ndoto zote mbili ambazo Yosefu ameota na akiwashirikisha, ndugu zake hawajafurahia. Ndugu zake hawajafurahia. Ndugu zake hawajafurahia.
Ndugu zake hawajafurahia. Kwa hivyo hata wewe kaa ukijua, usifikirie maendeleo yako, progress yako inafurahiwa na ndugu zako. Sifikiri. Nyamaza. Unapojiweka kierere, ulijiweka kierere, ho kazini niko hivi na kuna vile nitapewa madaraka na nini na nini, alafu pia nitanunua shamba, nitajenga, nitanunua gari, nitafanya nini, nitahama hapa, nienda wapi? Ulihama, ulinunua shamba, ulinunua gari, stori ziliishia hapo. Na ni ndugu zako, na ni ndugu zako. Na ni ndugu zako. Kuanzia dakika hii tujifunze kunyamaza. Wacha watu waone tu matokeo ya hizo baraka. Watu waone tu matokeo. Kama ni kitu ya kujenga watakiona, kama ni kazi wataiona. Kwa hivyo wewe fanya nini? Nyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Inawauma ndugu zako wanaumia kwamba unaenda kuinuka. Kwa hivyo kuna wivu katika familia, kuna kutakiana mabaya katika familia, kuna kusikiliana wivu, na pia wengine wanakusanyika ili wakukemee kwa sababu wamesikia unaenda kupiga nini hatua. Wanakuja pamoja, wanakukemea. Wanakuja pamoja, wanakunyamazisha. Kwa hivyo siri hapa ni kusema kwamba mimi nitanyamaza, wataona tu kile ambacho Mungu anakutendea, watakiona na macho. Wewe nyamaza, kwa sababu unapoanza kuzungumza ndugu zako hawafurahii. Neno la Mungu linamaliza kusema kwamba ni ndoto gani hiyo uliyoota? Je, itatulazimu mimi mama yako na ndugu zako kuja kuinama chini kwa heshima mbele yako? Ndugu zake wakamwonea wivu, wivu, lakini baba yake akawa analifikiria jambo hilo. Ndugu tayari wameanza kumwonea wivu. Tuombe Mungu atusaidie. Kunapokuwa kuna vile Mungu anaenda kutuinua, tuwe watu wa kunyamaza na watu waone tu majibu, na tuwe pia tumtegemee Mungu, ndiye atatulinda, ndiye atatusaidia, atatupatia ulinzi. Hata wakikufanyia mambo mabaya haitakushika. Lazima kile ambacho Mungu amekutangaza juu yako kiweze kufanyika. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Katika jina takatifu la Kristo. Mungu, nakushukuru kwa siku ya leo. Nakushukuru kwa yote ambayo unazidi kutenda katika maisha yetu. Naomba nguvu za Roho Mtakatifu kutoka kwako Mwenyezi Mungu. Katutumie Roho wako Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye anaenda kutufunza kunyamaza na kumsikiliza Mungu. Roho Mtakatifu ambaye atufanye hata tukisikia kitu kizuri kutoka kwa ndugu zetu, tusio watu wa wivu, tusio watu wa kusema tukae chini tumpangie. Tusio watu wa kukaa chini kusema tunakaa chini tumpangie mabaya. Tupangie ndugu zetu kuwaumiza, tusiwe na roho kama hiyo. Mungu, ondoa ndani yetu maroho zote za wivu, maroho zote za kutakia ndugu zetu, wadogo zetu, wakubwa na wadogo, kuwatakia mabaya. Mungu, ondoa hizo roho ndani yetu. Naomba moyo, kuwa na moyo mzuri, moyo unaomtukuza Mungu, moyo unaotakiana mema kila wakati, kwamba tutakiane mema na tutakiane mema kila wakati kwetu na pia kwa wenzetu. Na kule ambako tumetakia ndugu zetu mabaya, naomba toba na msamaha, na Mungu kabadilishe, wawekee baraka zao, wekee baraka ulizowaumba nazo. Wekee baraka ulizowaumba nazo. Mungu, neema ya kujifunza kunyamaza tujalie. Tumeropoka sana, tumeongea mambo yetu sana, na ndio watu wametumia kurudi kutugeuka na kutumaliza. Tutamkie ulinzi, tutamkie mema juu ya maisha yetu, na baraka zote ambazo Mungu umetuwekea naomba ziweze kuonekana. Mungu, baraka zako isipotee katika mikono yetu. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, endelea tu kutuombea, tujifunze kunyamaza. Mama Bikira Maria, nawe usituache mama yetu, endelea kutuombea. Jinsi ulivyonyamaza na maneno makubwa ya Mungu, mafumbo makubwa ya Mungu, tujifunze kunyamaza. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana. Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwalinda. Mubarikiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo.